69 Media exclusive update.
Tupo kwenye eneo la msiba hapa na tumekutana na moja kati ya watu ambao maarufu sana kwenye maigizo, bwana Mr. Pimbi, habari yako?
Sio nzuri.
Najua leo mtakuwa umeumizwa sana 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 baada ya kuondokewa na mama yetu Grace Mapunda ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye tasnia ya maigizo. Kwanza pole tena.
Asante, nishapoa.
Naam. Marehemu ulikuwa unamfahamu, mlikutana kwa mara ya kwanza ilikuwa ni wapi?
Mara ya kwanza nilikuwa nazalisha filamu yangu kwa mara ya kwanza. Ilikuwa 2013. Yes, nikamtafuta nikafanya naye kazi. Baada ya hapo tukaendelea sasa kufanya kazi. Lakini kwa mara ya kwanza kufahamiana naye, kukutana naye ilikuwa 2013. Kwa mara ya kwanza nazalisha filamu yangu.
Okay. Na alikuwa ni mtu aina gani mnapokutana kufanya kazi, labda kazi yako ulivyomuita, alikuwa ni mchapa kazi wa aina gani?
Kwa ujumla naweza nikasema ni mama. Mama anakuwa anabeba vitu vingi sana. Mpole, mkarimu, mwenye kupenda mtu wa kufanikiwa, sio mtu wa choyo, hakuwa mbabaishaji, mchapakazi, yes.
Sawa, wakati huu ambapo sisi pia tumemfaidi na nasema kwamba watu ambao wameangalia filamu kipindi hiko na hata sasa hivi pia wanaokuwa wanamtazama filamu zake wameenjoy alichokuwa anakifanya Grace Mapunda. Kwa muono wako na jicho lako la tasnia ya filamu nchini Tanzania, unaona kuna mtu yoyote ambaye kwa haraka haraka huenda akachukua akarisi ile pengo la Grace Mapunda?
Hakuna anayeweza kuziba pengo wala kuchukua nafasi yake. Hata nikifa mimi leo hii, hayupo atakayeziba pengo. Ukifa wewe hapo kama mwandishi, hayupo mwandishi atakayeziba pengo lako. Wewe ni wewe, una swaga za peke yako, huwezi kufananisha na mtu mwingine.
Sawa basi, asante sana Mr. Pimbi na pole sana kwa msiba.
Shukrani sana.
Shukrani.
69 Media exclusive update.